Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, najua unafanya kazi nzuri, lakini kwenye hili nataka ulifanye. Ziache kwanza dhambi zako za kutamani tamani, tamani sasa kujenga kituo. Jenga kituo cha ununuzi wa dhahabu. Ukishamaliza kukijenga katamani sasa, halafu ukamalize ukaombe na kutubu.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Saba hili soko liwe limeshafunguliwa hapa. Kama mkuu wa mkoa wa Geita amefungua, sioni sababu kwa nini wakuu wa mikoa wengine ambako madini mbalimbali yanazalishwa wamekaa kimya. Wanasubiri nini mpaka malaika Gabrieli aje? Nimeshatoa maelekezo ni kutimiza. Sasa jana mkuu wa mkoa nimekusifia hili kwenye soko hili itakuwa ni kijaribu lako kubwa sana kwa shetani. Ninalisema kwa dhati, ninajua wako wakuu wa mikoa wengine wananisikiliza. Hawataki kufanya kazi. Sheria imeshapitishwa na bunge. Sheria ya madini ipo. Kama mkuu wa mkoa wa Geita ameweza, wakuu wa mikoa wengine mnasubiri nini? Chukua hata gari la mkuu wa mkoa liweke mle, liwe ndiyo sehemu ya dhahabu, uzeni humo, leteni polisi mnao. Simamia pale, peleka, au kama ni kwenye benki fanyeni hivyo. Watu wetu hawataki kuamua. Tunatoa mateso kwa wananchi hawa. Kama taarifa Chunya inaongoza, tunashindwaje kuwa na soko? Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nakueleza hili sifurahi. Viongozi na waeleza hii ndiyo challenge yenu kubwa. Barabara ipo ya lami, umeme upo, na ninyi mpo, na mishahara mnalipwa. Tena siku hizi mnalipwa tarehe 19. Kabla mwezi haujaisha mmeshalipwa mshahara. Magari mnayo, kamati ya ulinzi na usalama wako hapa, bunduki wanazo mpaka na mabomu. Sasa ndani ya siku 7 mjipange ninyi wenyewe, ili wananchi hawa wachimba dhahabu wapate eneo la kwenda kuuza dhahabu yao. Tunawaleteleza sisi wenyewe kutorosha. Pangekuwa na soko pale, wanunuzi wanakuja, wawe wametoka Ujerumani, wametoka Marekani, watoka Uarabuni, waje hapa. Wananchi hawa watapata bei nzuri. Na hiki kinachopotea potea cha forgery hakitapotea, ndugu zangu. Nilichaguliwa kwa kusema ukweli, nataka niuseme huu ukweli. Na hili agizo si kwa mkuu wa mkoa tu wa Mbeya, wa Katavi ajiandae hivyo hivyo, wa Rukwa ajiandae hivyo hivyo, wa Singida ajiandae hivyo hivyo, wa Arusha ajiandae hivyo hivyo. Siwezi nikawa na wakuu wa mikoa ambao ninatoa maagizo hawatekelezi. Kwangu hapana. Ukuu wangu wa mikoa ni kufanya kazi, na kazi yenyewe ni ya kuwatumikia wananchi hawa wanyonge. Hawa ndio walinichagua, jua linawachoma, mvua zinanyesha, wakanichagua Magufuli, nenda ukafunge Magufuli hayo. Nitafunga na Magufuli ya wakuu wa mikoa. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, najua unafanya kazi nzuri, lakini kwenye hili nataka ulifanye. Ziache kwanza dhambi zako za kutamani tamani, tamani sasa kujenga kituo. Jenga kituo cha ununuzi wa dhahabu. Ukishamaliza kukijenga katamani sasa, halafu ukamalize ukaombe na kutubu. Tamani hii sasa.
Tamani kituo cha kuuzia dhahabu. Ukitamani kweli kweli, ukilala tamani, usiku tamani, mchana tamani. Kituo cha kuuzia katu. Chunya oye! Chunya oye! La pili, tatizo la maji hapa lipo. Tatizo la maji lipo. Na Chunya ninaifahamu. Hili ni tatizo tangu tupate uhuru, tatizo la maji hapa Chunya lipo. Ninashukuru mmekuwa na mradi ambao mmeweka fedha na mmenieleza hapa umemalizika jana. Nisikilize basi na wewe. Kumalizika mradi jana hauna maana kama maji hawayapati hawa watu. Hata kama ungemalizika wiki iliyopita, hata kama ungemalizika miaka 5 iliyopita, wananchi wa Chunya wanatoka kuyaona maji yakidondoka. Sasa waziri wa maji umenisikia. Umeeleza kuna mradi unaotokana na mkopo wa India. Wakati tukisubiri huo mradi, nataka hayo maji mliyoyafikisha jana ya mradi, inawezekana mliyaplani kidogo, mungeplani maji yafike badala ya kutengeneza kule maji wao wanayasikia tu kule. Hakikisha na wataalamu wako maji yateremke hapa Chunya. Wekeni hela za emergency kwa ajili ya kukarabati hiyo miundombinu ili maji ya kutosha yafike kwa wananchi hawa. Katika ilani ya uchaguzi ya chama changu cha Mapinduzi tuliahidi kutoa maji, na katika miji iwe zaidi ya 85% na miji mikuu iwe 95%. Sasa haiwezekani ukawa na mradi umekamilika wakati wananchi maji hawayaoni, na umekamilika tu jana. Ulisubiri mimi nije leo, kesho, jana ndio ukamilike? Yaani nikija tu mimi mradi unakamilika. Unaniogopa nini huo mradi? Nitatuma kuchunguza vizuri huu mradi ukoje, ili nijue gharama yake na nijue kwa nini haujateremka kwa wananchi. Kwa sababu baadhi ya watendaji hasa wa Wizara ya Maji si wazuri sana, na hili nimeshakueleza Profesa. Katika miradi ya maji ambayo ilianza kutengenezwa tangu mwaka 2013 mpaka mwaka jana, yenye gharama zaidi ya bilioni 117, miradi iliyokuwa halali ilikuwa na thamani ya bilioni 17 16 tu, zingine zote hewa, zaidi ya bilioni 100. Inawezekana na huu mradi wa Chunya ukawa hewa, kwa sababu haingii akilini mradi ukamilike halafu maji hayapatikani. Lakini ninakuamini waziri, nimekuteua kwenda kwenye wizara hii na hujamaliza muda mrefu, kashughulikie hili. Hili liwe moja la swala la kushughulikia wananchi wa Chunya. Wanataka maji, sio mradi kukamilika. Chunya oye! Chunya oye! Au nimemaliza ndugu zangu? Swala la hospitali, idadi ya wananchi wa Chunya wanaongezeka.
Na ni kweli wanaongezeka wilaya hii, na wilaya hii ni ya zamani, ni miongoni mwa wilaya za zamani katika nchi hii. Nafikiri ni ya mwaka gani? 2028 au ngapi? Ni ya tangu mwaka gani? Ina miaka 77 hii wilaya. Sasa haiwezekani tukawa na wilaya ya miaka 77. Wilaya za nyuma zinazokuja hospitali zao za wilaya zikienda unakuta kila kitu kipo. Leo mzee wa wilaya mambo hayajabadilika. Hata kule Makongorosi, najua Makongorosi ni mji mkubwa, na nimepanga hii barabara ikikamilika nitakwenda kufungulia huko huko Makongorosi. Ninajua mawaziri mko hapa kwenye kile kituo cha afya cha Makongorosi ambacho wananchi wameanza kujitolea, wameonyesha juhudi zao, pamoja na hospitali ya hapa wilayani. Hospitali ya wilaya ya hapa tutaiongezea milioni 200. Na kituo cha afya cha Makongorosi nacho nitakiongezea milioni 200. Ili siku nitakapokuwa nafungua barabara kile kituo nikikute kimekamilika. Lakini pia nimuombe huyu mkandarasi. Najua makandarasi wake watakapokuwa wanaumia watatibiwa huko. Simlazimishi. Lakini isingekuwa hela ya Watanzania asingepata kazi hapa. Huyu ni kibarua wetu. Nikuombe waziri pamoja na chief executive wa TANROADS. Contractor yuko hapa kwanza. Huyu contractor anayejenga hii sehemu, mumwambie na yeye achangie. Mwambieni kwa Kichina. Mnanisikia ninyi wakandarasi? Tunajenga kituo cha afya kule Makongorosi. Tunataka na ninyi mcontribute huko ili kituo hicho kitumike pia hata kutibu kwa watu wanaoumia wakati wa ujenzi.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.